Mpendwa mtazamaji, leo tarehe 29 ya mwezi wa 6, kanisa linafanya sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume ambao tunawapatia jina la miamba ya kanisa. Tuanze kumwangalia huyu Simoni Petro. Simon ambaye Yesu alikuja akamwita jina la Petro kwamba mwamba, baba yake alikuwa anaitwa Yohane. Alikuwa ametoka katika eneo la Betsaida na katika mkoa wa Galilaya. Shughuli zake nyingi za kiuchumi alikuwa anazifanyia eneo linaloitwa Kapernaum. Yesu baada ya kubatizwa akaenda jangwani kujaribiwa na baadaye akashuka ili aweze kuanza ule utume. Alikwenda eneo hilo la Kapernaum na akawakuta wale vijana wawili ambao walikuwa ni Yohane na Yakobo, ambao walikuwa wako na Yohane Mbatizaji. Yohana Mbatizaji akawaambia, tazameni mwana kondoo. Wakamwendea Yesu, na Yesu akawaambia, mnatafuta nini? Wakasema, Rabi, unaishi wapi? Akasema, njoni nanyi mtaona. Wakaenda kukaa kwake kutwa nzima. Hasa waliporudi wakaenda kumsimulia huyu Simoni Petro na wakampeleka kwa Yesu. Siku iliyofuata Yesu alipomwona akasema, Simoni, mwana wa Yona, na akasema kuanzia leo utaitwa Petro. Na kuanzia hapo huyo Simon akamfuata Yesu, na alipomfuata Yesu akaacha kazi yake ya uvuvi, akawa miongoni mwa watume ambao walikuwa wameanza ule utume pamoja na Yesu. Safari yake ya kumfuata Yesu ilikuwa na misukosuko mikubwa sana ndani mwake. Siku moja Yesu alipokuwa anawapatia mitihani wanafunzi wake wale kwamba watu wanasema mimi ni nani, Simoni Petro ndiye ambaye alimkiri Kristo akasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo Yesu akamweka kuweza kuwa ni mchungaji mkuu, akamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Na kuanzia hapo huyu Simoni Petro akaanza kumfuata Yesu kwa karibu sana. Wito wake ulipita kwenye changamoto ya woga, hasa alipofika hatua ya kuweza kumkana Yesu walipokuwa kule baada ya Yesu kukamatwa, walipokuwa katika ile nyumba ya kuhani mkuu, yule binti alipofika pale akasema, na wewe ulikuwa ni mmojawapo ya wale wafuasi. Alimkana Yesu mara tatu, ingawa Yesu alishamuonya akasema, Simoni, Simoni, shetani ametaka kuweza kuwapepeta kama ngano, ila mimi nimekuombea wewe, utakavyosimama imara waimarishe ndugu zako. Baada ya misukosuko yote na baada ya Yesu akamuita akamuuliza, unanipenda mara tatu? Akamwambia, Bwana wewe wajua. Alimwambia maneno haya, lisha kondoo wangu mara mbili, na akasema chunga kondoo wangu mara moja, na akasema nifuate. Akamfuata. Siku ya Pentekoste, Simoni Petro alikuwa ni mwoga, alisimama akatoa hotuba yake ya kwanza na akawabatiza watu wengi sana, zaidi ya 3,500. Alimbatiza Korneli ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kati ya wale watu wa mataifa ambaye si Myahudi. Baadaye changamoto za kanisa la kwanza zilivyokuwa zimetokea, je, Mkristo anapaswa kutahiriwa au asitahiriwe? Alikuwa ni miongoni mwa mitume ambao walisimamia ile sinodi ya kwanza ya kanisa, wakaamua kwamba Wakristo ambao si Wayahudi wasichukue mizigo mizito. Hivyo basi, wakati wa utawala wa mtawala mmoja alikuwa anaitwa Kaisari Nero, Alianza kuwachinja na kuwaua Wakristo wengi. Petro alikamatwa akafungwa gerezani kwa ajili ya dini yake ya Kikristo na kumfuata Kristo. Ulikuwa mwaka 64 na 65. Akahukumiwa kufa kwa ajili ya imani hiyo. Petro akasema, Bwana wangu alisulubiwa msalabani na mimi pia nimehukumiwa kusulubiwa msalabani. Ila alichagua yeye asulubiwe kichwa kiwe chini, miguu juu. Hivyo basi pale aliposulubiwa akafa, ndipo lilipo kanisa la sasa hivi la Mtakatifu Petro kule Vatican. Mtume Paulo yeye alikuwa ni mwenyeji wa Tarso, ambayo sasa hivi ndio nchi ya Uturuki. Alizaliwa huko katika familia ya Kiyahudi ambayo baadaye akapata shule, akafundishwa chini ya mwalimu mmoja maarufu sana alikuwa anaitwa Gamalieli, akawa Farisayo. Akaishika sana dini ya Kiyahudi. Katika kuishika dini ya Kiyahudi aliwaona Wakristo kama ni watu waliopotoka ambao wameacha ile kweli. Alisimama katika kuweza kutetea dini yake ya Kiyahudi, aliwaua Wakristo, na mojawapo ya watu aliokuwa amewaua, alishuhudia mauaji yake, alikuwa ni Shemasi Stefano. Yeye ndio alikuwa kiongozi wa mauaji ya huyo Shemasi Stefano. Siku moja akiwa anaelekea Damascus kwenda kuwakamata Wakristo na kuwafunga na kuwaweka ndani waiache njia hiyo, ndipo Yesu akamtokea. Na alipomtokea Yesu akamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Na yeye akasema, ni nani wewe? Akasema, ni mimi Bwana. Akageuka akawa Mkristo, akaanza kumhubiri Kristo. Akawa ni mtu mwingine kabisa kabisa. Akatumia nguvu ile yote aliyokuwa anatumia katika uovu wa kuwachinja Wakristo, akaanza kumhubiri Kristo. Yeye ndio alikuwa misionari wa kwanza ambaye alisafiri maeneo mengi sana katika nchi mbalimbali. Yeye ndio aliyeanzisha makanisa. Kanisa la Filipi, Tesalonika, wa Korinto, kanisa la Efeso, Galatia, Kolosai na maeneo mbalimbali. Kazi yake ilikuwa ni ngumu kwa sababu alipata upinzani mkubwa, lakini alivumilia. Alifungwa gerezani, alikokotwa na mawimbi, alivumilia njaa, kiu, baridi, alipigwa kwa mawe, alipigwa na viboko. Siku moja walimpiga kwa mawe akadhani kama amekufa, baadaye akaamka, akasonga mbele. Baadaye katika safari yake, ingawa Wakristo waliweza kumpatia faraja kubwa, aliteseka sana na juu ya kundi la manabii wa uongo ambao walikuwa wanakuja kuliangamiza lile kanisa. Baadaye kwa amri ya Kaisari Nero aliuawa na kukatwa kichwa kwa ajili ya Kristo. Baadhi ya maneno ya Mtume Paulo ambayo yanatupatia nguvu kubwa sana yalikuwa ni haya. Akasema, mimi naona kila kitu kuwa ni hasara tupu. Na sehemu nyingine alitamka kwamba naona kila kitu kwamba ni mavi kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Na akaendelea akasema, ninamjua yule niliyemwamini na nina hakika kwamba yeye aweza kunilinda salama na kila alichonikabidhi mpaka siku ile ya Bwana. Maneno haya ambayo Paulo anayezungumza na Petro anayezungumza ndio ambayo yamewafanya hao watu kuwa miamba ya kanisa. Je, sisi katika safari yetu ya kuweza kutetea Ukristo katika kipindi kama hiki, tutaweza kupewa jina kama ile kwamba ni miamba wa kuweza kutetea Ukristo katika nyakati hizi? Je, tunaona hasara ya mambo mengine ya kidunia kwa kumjua huyu Kristo? Tumehesabu hasara ya mambo mengine yote ili tuweze kumjua Kristo ambaye ametupatia huduma hii. Hawa watakatifu watuombee. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.